اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة. إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani popote pale mlipo, mkiendelea kufuatilia Maalim Shabani, aula ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tumomba Allah kwa huruma na mapenzi yake atuwafikie mimi na nyinyi tuwe watu tuliojaliwa siha iliyokuwa njema. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wenye kushukuru neema hata kama itakuwa ni kidogo, na Allah atuandikie atuweke katika fungu la wale wenye kushukuru. Ndugu zangu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, kwamba kushukuru neema ndo ni sehemu ya ibada, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yule mwenye kushukuru Allah huwa anamzidishia na yule mwenye kukufuru Allah huwa anamwadhibu. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid, kwamba mkinishukuru nitawazidishieni na mkinikufuru adhabu yangu ni kali. Kwa ajili hiyo tuwe miongoni mwa waja ambao wenye kushukuru neema. Anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Iwapo kama utaianza kuihesabu neema ya Mola wako, la tuhsuha, mtaweza kuihesabu neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako uihadithie. Uihadithie kivipi? Upite mtaani uanze kutangaza kwamba jamani, na milioni 100 ndani, jamani nimepata mtoto jamani, mzenu na nyumba sita jamaa. Hapana, hasha wakalla, sivyo hivyo, kwamba wa amma bi ni'mati rabbika, athar, zile athari za neema zionekane. Yani neema yenyewe watu wakikuona wajue kwamba huyu ana neema. Hilo moja. Au pili, neema ya Allah uihadithie, ina maana watu waone kwamba fulani uwepo wake akiwepo hapa jambo fulani lazima litakaa sawa. Lakini subhanallah, una neema, una mali, una kila kitu, mkikaa kwenye mjadala wa kheri, aidha wa madrasa au msikiti, au mnataka mtengeneze barabara fulani au kisima, kama mmeamua kuchangishana, watu wanatoa shilingi 5,000 tano, na wewe unaiminya unatoa ile 5,000, na hali ya kuwa wewe watu sangine walitarajia watachangisha zile pesa zao zote, utachukua wewe, alafu utaongezea za kwako pale palipobaki, utaongezea wewe kwa neema namna watu wanavyokuona. Lakini ndio umekuwa bakhirun bakhirun. Allahu akbar. Ndugu zangu wapenzi watukufu, kuihadithia neema ya Allah ni vile ambavyo Allah amekuruzuku alafu ukaonesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo na wahusieni na nikihusia nafsi yangu, tuwe watu wenye sifa za kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingine waweza kuta mtu wamuuliza salamu alaykum, wa alaykum salam, mzima mzima, waendeleaje bwana? Ah, mimi naendelea ovyo tu. Kwa nini? Ah, pesa ngumu siku hizi, mifuko jua kali limekausha mpaka mifukoni. Jua kali wewe waongea mpaka umepata hatua ya kusema kwamba jua kali, sauti yatoka, limekausha mpaka mifuko. Na mara nyingine upo kwenye harakati zako hapo, upo kwenye pikipiki umepanda, au mara nyingine upo watembea kwa mguu. Hivi hujaona kwamba kutoka nyumbani kwako mpaka unapotaka kwenda uoni kwamba ni neema? Hujui kwamba watu hivi sasa wanaomba wapate japo miguu ya bandia tu ili watembee? Subhanallah. Yaani wanataka ile miguu ya bandia tu waweke ili apate kuvuta hatua. Hujui kwamba kuna watu wanajisaidia hapo hapo haja kubwa na ndogo, alafu yeye mwenyewe wala hajui kwamba haja kubwa yatoka au haja ndogo inatoka. Subhanallah. Hivi hujui kwamba kuna watu hivi sasa wanapumua kwa mipira? Wewe hujui hiyo? Kwa sababu wao wanatamani kufika hapo ulipofika wewe tu. Hawazungumzii kuhusu pesa, hawazungumzii kuhusu mali, wanazungumzia kuhusu uzima.
Kwa ajili hiyo sote tunatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, neema tunazo nyingi sana kama Allah alivyosema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, iwapo mtaanza kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamtaweza. Ndugu zangu, nawahusieni kushukuru, kwa sababu leo tumekuwa ni waja wenye kukufuru, tena kufuru ambayo inatupelekea mpaka kukufuru neema. Mfano kama sisi Allah ameturuzuku neema ya amani, umeshanifahamu vizuri eh? Mpaka ile neema ya amani tunaiona si lolote si chochote, watu hutamani maisha yale ya vurugu ya vita. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu gani? Hatujui kama tupo ndani ya neema. Kile kitendo cha mtu kutoka hatua moja anaenda tafuta riziki ya watoto wake, anarudi watoto wanakula, anarudi anapata ada, anarudi tayari yeye kaona ile si lolote si chochote, anaamua sasa kutaka kuvuruga, kwa sababu hajui kile ambacho alichonacho. Kuna watu waliokuwa pembeni wanakililia kwa machozi ya damu wakipata na hawakipati. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, tujitahidi sana kukumbuka neema. Tujitahidi sana kukumbuka neema, tusijisaulishe. Kila mmoja aliyeumbwa na Allah yuko duniani, mandhari wazungumza, watembea, wala haulishwi, mshafahamu eh? Haijalishi umekula muhogo au imekula kipande cha mkate au umekula ugali au umekula wali au umekula miogo michungu au umekula kitu cha alimradi kwamba wewe unakibeba chakula mwenyewe kwa mkono wako wakitia mdomoni, basi fahamu upo katika neema kubwa, unatakiwa umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, tunakumbushana kuna watu hivi leo wanatamani waoe, subhanallah, lakini uwezo wa kuoa hana, na sheria inamkataa. Sheria inamkataa. Miongoni mwa mambo ambayo mwanamume ni sheria kwake yani kama uwezo wa kumudu tendo la ndoa, ina maana kama kiume hakifanyi kazi, huyu hana sababu za kuoa, anaoa ili iweje? Mshanifahamu vizuri eh? Ajamtese yule mwanamke. Kwa ajili hiyo, sio kama yule ambaye labda amepatwa na mashakili, ana upungufu, ana nini, hamna. Kuna mtu amezaliwa toka anatoka tumboni kwa mamake mpaka hivi tunavyozungumza na miaka 30 hajui neno kinachoitwa hisia ni kitu gani. Yaani ukimwambia bana hisia wewe kuhisia, labda ukimkuta mwanamke unahisi kitu fulani katika akili yako, katika maumbile yako, hicho kitu mwenzio hana. Na wala hata mwanamke sangine akae aura, wala yeye hashtuki kabisa, hashtuki hata kidogo. Na wapo baadhi ya wanawake mpaka unafika huu mwaka ana miaka 30 35, lakini subhana al-malik al-qudusi hajui kitu hisia kuhusu mwanaume. Sio kana kwamba labda hatamani, anajiuliza hata mimi nikimchukua mwanamume akinioa mwanaume naenda fanya nini mimi? Umeshanifahamu vizuri eh? Kuna watu wamo ndani ya ndoa mpaka hivi tunavyozungumza mimi na weye, kitu unaweza kukuta huu ni ndoa iko ndani zaidi ya miaka 40, anahitaji kitu kinachoitwa mtoto, mtoto hana. Wewe Allah amekujalia kizazi, kizazi unakwenda kukitoa na kukiharibu. Unakwenda kukitoa, unaenda kutoa, unaenda kuunguza mayai, unaenda kuyachoma mayai. Unayaharibu mayai, unaharibu kizazi, hutaki kuzaa. Na kati wazio wanahangaika kwa waganga wa kishirikina, wanahangaika watu makanisani, wanahangaika kwa mashehe, wanahangaika sio kwa wachungaji, wanahangaika huku na kule. Wengine wanamkufuru mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo apate mtoto tu, ili tu hata akiondoka yani hata aitwe tu mama fulani, at least hata yule mtoto mmoja tu apate. Subhanallah. Lakini Allah hakuwajalia kuwapa neema hiyo. Wewe una watoto zaidi ya watano, sita, ndio unamwita mtoto amekukosea, unaanza kumwita we mbwa, we paka wewe, subhanallah, we nguruwe we. Yani mtoto umemzaa, Allah amekupa neema ya mtoto, unamwita mbwa, unamwita paka. Je, Allah akimgeuza akiwa na maisha ya kinguruwe nguruwe kweli? Mshanifahamu vizuri eh? Ndio maana mara nyingine unapozungumza jambo hujui kuna malaika wa kheri pale, waweza kaitikia tu Allahumma amin, mfanye nguruwe kweli, mfanye maisha yake yawe nguruwe nguruwe. Ndio unakuta mtoto maskini ya Mungu haambiliki, hasikii la mzazi, hasikii la serikali, hasikii la mjumbe, hasikii la mwenyekiti. Mtoto amekuwa maisha yake kama unavyoona nguruwe, ukimtimua huku yeye ni hivi. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, tunashauriana kwamba Tujitahidi kushukuru neema kwa hali yoyote ile. Kazi yako hiyo hiyo, unauza genge la nyanya, naam, unauza na vitunguu vyako, unapata shilingi 5,000 yako, 2,000 yako, mshukuru Allah. Unauza vitumbua, unauza sijui kitu gani, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kumiliki magorofa, kumiliki magari makubwa makubwa, ili ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Allah anampa hamtakae na anamnyang'anya ufalme hamtakae. Allah mwenyewe ndiye anayepanga, huyu anafaa, huyu anafaa, nimpe hiki. Yawezekana siku wewe Allah akikuruzuku milioni 200 ya kununua Prado au ya kununua Range na V8 au na siku ya kujenga gorofa, ndio siku ambayo mtaa mzima utaoga matusi, ndio siku mtaa mzima utaanza kutukana hawana akili. Mara nyingine kuna watu Allah anawazuia makusudi kutokuwapa kwa sababu istidadi ya kumiliki hivyo vitu hawana. Watu wote watawaona wajinga na wapumbavu. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, usikum wa usi nafsi na usieni na nikihusia nafsi yangu kuikumbuka neema, kuzikumbuka neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku nazo kwazo. Ndugu zangu wapenzi watukufu, leo tuondoke na nasaha hiyo ya neema. Hakika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema ni nyingi sana. Ndio pale Mungu yuwasema kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, iwapo nyinyi mtaanza zihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hamtaweza kuzikamilisha. Uanze kusema Allah nipa neema ya macho, kanipa neema ya sikio, kanipa neema ya kusikia, kanipa neema ya kuzungumza, kanipa neema ya ulimi, kanipa neema ya kadha, kanipa neema, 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 huwezi kuzimaliza. La tuhsuha, hamtaweza kuzihesabu na mkazimaliza. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, tuweni waja ambao wenye kushukuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile kitendo cha kukuumba akakuleta duniani ni neema kubwa. Kile kitendo cha kukuumba akakufanya una akili timamu. Unaonaje ungekuja duniani na limwili lako hilo, afu Allah akaondosha akili zote? Kuna watu leo wako duniani lakini wala hawajui nini wanachokifanya. Ana mji mzuri, ana familia nzuri, ana maisha, pana maisha mazuri, lakini halali anaenda kulala majalalani. Allah kaondosha neema ya akili. Au hapa anapolala anajisaidia hapo hapo. Allah kaondosha neema ya akili. Kwa ajili hiyo mimi na wewe kwamba Allah kutupa neema ya akili, utimamu, uzima, hichi ni kitu kikubwa kuliko hata kumiliki mali. Mungu atuwafikie tuwe miongoni mwa waja ambao tuyasikia maneno kisha tuyafanzia kazi. Ndugu zangu wapenzi watukufu, kama kawaida yetu tunapokuja katika vipindi vyetu hapa, basi huwa tunakuja na majambo kama haya. Kuna kashkashi hapa, kuna ibtalu sihiri hapa, kuna mafuta ya halisi ya sandaruti hapa, kuna mafuta ya Hizbul Bahari hapa, kuna mnazi. Mnazi jamani, tulieleza hii ni dawa ambayo yawasaidia wale watu ambao kwamba Mungu amewapa mtihani wa maumbile yao, yeye anakuwa yale maumbile ya kiume yanarudi ndani, yeye anakuwa mkubwa, maumbile yanakuwa madogo, yananywea. Saa nyingine mtu kazaliwa yuko vizuri tu, kafika umri wa miaka 10, 15 yuko vizuri tu. Kutoka hapo anavyozidi kukua, umri unaongezeka, basi maumbile yake ya kiume yanazidi kuwa madogo. Ndio tukasema kwa wale watu wenye mashakili kama hayo watafute hii dawa ya mnazi, itawasaidia kwenye matatizo hayo kurudisha yale maumbile katika hali yake insha Allahu taala. Naam, na haya mafuta ya Hizbul Bahari huwa tunaeleza siku zote ni mafuta ambayo yanasaidia sana katika masala ya kufukuza wachawi na wanga. Ni mafuta haya ni kinga dhidi ya watoto wadogo. Unaweza ukawapaka watoto ikawa ni wikaya kwa kinga, kwa sababu mafuta haya ndani kuna kisomo kizito. Kuna kisomo ambacho kimefanywa takriban siku 3. Kuna madua mazito yaliyowekwa humu. Hizbul Bahari ipo, kuna surati Radi ndani na dua nyingine nyingine zimesomewa katika mafuta haya. Kwa ajili hiyo ukipaka haya mafuta, mashetani, majini, wachawi wanakuwa mbali na wewe, wakikugusa kana kwamba vile mtu amegusa shoti ya umeme. Kwa ajili hiyo tuyapate haya, tuyatumie kwa ajili ya vijana wetu. Hapa tuna mafuta halisi ya sandaruti. Haya ni mafuta husaidia macho, jino, husaidia mazingira ya miguu kuwa na moto au kuwaka moto au miguu kuwa na ganzi. Mimi nasema yatafute mafuta haya kwa idhini yake Jalia, kwa idhini yake Jalla Jalalu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanikisha katika yale mashaka ambayo wewe yanakusumbua biidhnillahi alkarim. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nyuma kamera akisimama vyema Habibi Suleiman ibn Sultani, bila kumsahau Hamisi ibn Kimaka, yeye akihakikisha mambo yanakwenda kwa uweledi kweli kweli.
Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Mbande Mwisho, Maalim Shabani Dua Center, ukipenda ita Ummu Shifa. Hatuna la ziada, sote kulu nzima tunawapendeni kwa ajili ya Allah. Uhibbukum fillah wa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.